Hii ni K-News habari.
Huyu ni panya wa porini. Panya porini na panya nyumbani wanatofautiana sana, maana panya wa majumbani daima anakuwaga na rangi nyeusi, anakuwa mweusi, alafu akifa yeye anatoa harufu kali. Panya wa porini hana harufu, hana harufu. Na huyu panya daima ukimtega akiwa mzima hivi hivi, ukimpeleka nyumbani hawezi kuishi, hawezi kuvumilia mazingira ya yale ya nyumbani, kwa sababu yeye anatakiwa awe huru muda wote. Wanyama tunawatega kwa namna tatu. Namba moja ni ile ya kuwatega kwa kutumia ndoo kuanzia saa 12, saa 11 ile ya jioni kuelekea nyakati za usiku, sababu wale wana kariba ya kula nyakati za usiku. Mtego wa pili ni nyakati za hivi mchana, tunapata kwa ajili ya kuchimba. Unatafuta shimo, unajua hapa shimo kuna hawa koyo, unachimba unachimba, ndo na wakamata hao koyo. Namna ya tatu ni namna ya kuwawinda nyakati za usiku kwa kutumia torch. Kwa kawaida na siwezi nikakosa hawa protini 300 ama 200 maximum. Na hawa unavyowaona hivi, unachukua huyu mkubwa mmoja unaweka na huyu hapa wa saizi ya kati, alafu unaongeza na nyongeza 500. Tayari hapa mama amepata nini? Nyanya na kitunguu. Kwa mfano sampuli kama hivyo hapo hivi, si hapa sijababua, ni wabichi hawa, bado wana manyoya. Ndoo ya lita 20 na kuuzia kwa 120,000 mama hii, na napata kwa siku hii napata ndoo tano kwa siku.
Hii ni K-News habari.